Huyu ni Godson Mbilinyi, mwanzilishi mwenza na mkuu wa maudhui wa Msasa Media, na hapa anatueleza jinsi ambavyo chombo chake cha habari kinakabiliana na habari potofu na za uzushi mtandaoni. Msasa Media inayoendesha tovuti ya habari ya Msasa, televisheni ya mtandaoni ya Msasa TV na kumiliki kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, imejikita kuhabarisha umma kwa habari za elimu, burudani, michezo na masuala mbalimbali ya kijamii, kitaifa na kimataifa. Godson ambaye kitaaluma ni mwanahabari ni miongoni mwa waandishi wa habari walionufaika na mafunzo ya uthibitishaji wa habari yaliyotolewa na kampuni ya habari na teknolojia Nukta Africa, ambayo pia inamiliki jukwaa la mtandaoni la kuongeza ujuzi wa kidijitali katika sekta ya habari na mawasiliano.
Kwa kweli ilikuwa ni fursa muhimu sana. Kama unavyofahamu, swala zima la kutaka kupata mafunzo ya uthibitishaji habari ni kitu muhimu sana kwa mwanahabari, kulingana na dunia tulionayo ya mitandao ya kijamii, habari za uongo zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kupata elimu hii. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni fursa muhimu na adhimu sana, na ni kitu ambacho kwa kweli nilifurahia sana Nukta kukileta hapa nyumbani Tanzania kwa sisi wanahabari. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa muhimu sana kwangu. Naamini mchakato haukuwa mwepesi, watu wengi sana walituma, lakini ikawa ni bahati ama fursa adhimu kwangu kupata. Lakini pia sikuweza kukaa nayo mimi tu, nikashare na wanahabari wenzangu, kwa sababu natamani hii taaluma iweze kupata ama kuweza kuchongwa vizuri sana, hasa kwenye swala zima la uzalishaji wa taarifa muhimu na za sahihi. Kwa hiyo nikatuma na kwa wenzangu. Katika kutuma huko basi nikawa ni miongoni mwa wachache pia ambao walibahatika kupata, na wengine kadhaa ambao walipata, na tukapata fursa hiyo ya kwenda kupata mafunzo, kwa sababu nilikuwa natamani kupata ama kupikwa kwenye upishi ambao utanisaidia kuthibitisha habari za kweli na uongo, kwa sababu imekuwa ni janga kubwa, ulimwengu mzima unapambana nalo hili swala la fake news. Kwa hiyo kwangu kwa kweli ilikuwa ni wasaa mzuri sana, na niliona kama bahati mno kupata mafunzo haya, kwa sababu yangenijenga kitaaluma na kunisaidia katika kufanya kazi zangu. Kwa kweli sikuwa nimewahi kupata mafunzo haya, kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Zaidi zaidi ni kidogo sana labda nilipokuwa chuoni kugusagusa tu, lakini kwa kweli kwa sehemu kubwa siku ya mafunzo ya Nukta Africa ndio yalikwenda kunifungua zaidi kwenye uthibitishaji wa habari. Kuna vitu ambavyo viliongezwa vinasaidia sasa, hata kama habari imekaa kabisa unaiona hii ni ya kweli, kumbe si ya kweli, sasa utaithibitishaje? Kwa hiyo kwa kweli mwanzo ilikuwa baadhi ya taarifa hauwezi ukathibitisha, unaziachia tu, lakini sasa hivi sasa unaenda deep zaidi, yani tumepunguza sasa gap. Sasa hizi haukurupuki tu kuachia taarifa, zaidi zaidi lazima uthibitishe kufuata ile misingi ambayo umejifunza.
Mara baada ya Godson kupata mafunzo ya uthibitishaji wa habari yaliyotolewa katika maabara ya Nukta Mei 25, 2024, alienda kuanzisha dawati la uthibitishaji wa habari katika chombo chake linalofahamika kama Msasa Fact Check, ambapo kazi kubwa ya uthibitishaji wa habari potofu mtandaoni inafanyika.
Sisi pia kama Msasa Media tumeanzisha segment yetu ambayo inaitwa Msasa Fact Check. Kwa hiyo ni experience mpya. Mwanzo tulikuwa tufanye hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi na sisi pia tunathibitisha habari. Kwa hiyo tuna segment ambayo mpaka sasa tumeshafanya episode kama sita hivi, story kama sita hivi za kuthibitisha, ambazo zote hizo tumezifanyia kazi, na sasa hivi tumepunguza hata taarifa tuchapishe tu ili mradi, yani mpaka taarifa tuithibitishe sana, yani tuna uhakika ndo tunaiachia, tofauti na zamani ambapo tulikuwa taarifa unaweza ukaiachia tu na nini na nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi pia tumeanzisha hiyo, tukiona taarifa ni ya uongo basi ama tuna ukakasi nayo tunaifanyia uchunguzi, na tunawaruhusu pia hata watazamaji wetu wakiona kama kuna taarifa na wasiwasi nayo wanatutumia, tunaithibitisha, alafu tunawajuza. Na hiyo yote ni matokeo ya mafunzo ambayo tuliyapata kupitia Nukta. Kwa bahati nzuri hatujawahi kupata mlolongo ama tafulani yoyote ya kuchapisha taarifa ambayo si ya kweli na ikatuweka matatani, lakini nadhani kuna siku moja tuliwahi kuandika taarifa na tukaipata ukweli wake ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo hatukuweza kukaa nayo muda mrefu, tukawa tumeishusha. Kwa hiyo haikuwa na mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo hiyo kidogo ilikuwa ni bahati, lakini tunaona kwa wenzetu wengi wanapata haya matatizo, mtu anachapisha habari ya uongo. Kwa hiyo kwa majirani, hiyo kwa kweli imekuwa bado ni tatizo kubwa sana.
Kwa kweli imesaidia sana, kwa sababu mwanzo mtu anaweza akasema aje bwana waongo waongo, lakini sasa hivi mtu akiona kweli mnafanya na kuithibitisha habari kwa ukweli, imeongeza ile credibility, watu wanawaamini sasa. Mbali tu na watu kuwaamini, lakini pia mnaweza mkapata hata kazi nyingine za ziada, makampuni kuwaamini sasa kufanya kazi na nyie. Kwa hiyo kuna faida yake, kwa sababu wanaamini hamtakuwa na taarifa ambazo ni za kuwachafua ama kuchafua. Kwanza nashukuru kwa sababu baada ya mimi kupata fursa nilikuja kuwaelekeza wenzangu, na ndio maana tumeanzisha hii fact check, na wote kabla ya kuanza kuifanya tulipeana kwanza mafunzo namna gani inafanyika na nani. Lakini bahati nzuri pia kuna mafunzo yaliyofuata, kuna mwenzangu pia aliomba ndani ya Msasa naye akabahatika kupata. Kwa hiyo sasa tumepata wawili, kwa hiyo dozi ikaongezeka. Kwa sasa hivi maana yake dozi tunaitibu tukiwa watu wawili. Lazima taarifa ujue imetoka wapi, chanzo chake ni kipi, lakini pia nani ametoa taarifa hiyo, mamlaka gani inahusika kuitolea taarifa hiyo. Kwa hiyo ile misingi yote ya uhariri kupitia taarifa, kujua imetoka wapi, chanzo chake na kila kitu, tunahakikisha tunaufuata mpaka pale tunapokuja kuhakikisha kwamba taarifa hii kweli ni ya kweli na inapaswa kwenda kwa walaji. Wimbi la uchapishaji wa taarifa za uongo limekuwa likizidi kuwa kubwa kila siku, na wakati mwingine hata sisi wenyewe wanahabari tunachangia kuzipush hizo taarifa ambazo zinakuwa si za kweli. Kwa hiyo tukipata haya mafunzo kwa wingi itatusaidia sana kupambana na hili, kwa sababu sisi ni watu wa kwanza ambao tunatakiwa kuwa mabalozi wazuri wa kukataa taarifa za uongo, kisha walaji wengine ndio waje, kwa sababu sisi ndio taaluma yetu na ndio majukumu yetu ambayo tunapaswa kuyafanya. Kwa hiyo natamani yaongezeke kwa wingi mara kwa mara. Sisi tuwe mabalozi wa kwanza, tuthibitishe taarifa kabla ya kuzichapisha, tujiridhishe kabisa kwamba taarifa hii ni ya kweli kwa kufuata ile misingi, kwa kufuata taaluma kama ambavyo inatutaka, ili tuepukane na waandikaji wa taarifa za uongo ambazo mara zote zimekuwa zinatushushia ile heshima, lakini pia zinaharibu tasnia nzima kwa ujumla.
Huenda unajiuliza ni wapi na wewe una uwezo wa kupata ujuzi kama huu. Usijali, tembelea sasa jukwaa letu la mtandaoni la Kuzika. Huko utakutana na kozi mbalimbali ikiwemo hii ya uthibitishaji wa habari ambayo itakusaidia na wewe kuweza kuthibitisha habari yoyote ile unayokutana nayo mtandaoni. Mimi naitwa Esau Ezra Ng'umbi, mratibu wa shughuli za dawati la habari la Nukta Africa na mkufunzi wa uthibitishaji wa habari.